Hii ndio taswira unayokutana nayo katika mashamba ya mahindi eneo la Kuresoi, kaunti ya Nakuru. Wakulima hapa wameonyesha wasiwasi wao kwani mazao mwaka huu yamekuwa kidogo mno kufuatia uvamizi wa viwavi. Licha ya serikali kutoa dawa za kuwaua wadudu hao, wakulima wanasema viwavi wanaendelea kusababisha uharibifu mkubwa mashambani. Kulingana nao, dawa zilizotolewa na serikali hazina uwezo wa kuwaangamiza wadudu hao.
Ya kwanza nikatumia, vile nilitumia sikuona any response after 2 weeks, nikaenda kununua ingine nikatumia, there was no response. Up to now bado iko madudu kwa mahindi.
Wito wao kwa Wizara ya Kilimo ukiwa ni kutafuta suluhu ya kudumu ili kupambana na janga hili, kwani hata baada ya kuvuna viwavi hao bado wapo mashambani, huku wakiendelea kuhesabu hasara.
Inaonekana tukiendelea hivi, mwaka mwingine hatutakuwa na mahindi kwa sababu wamekula zaidi na ni mashamba mengi ambayo yamekuliwa.
Waziri wa Kilimo kaunti ya Nakuru Stanley Chepkwony ametaja kuwa bado serikali haijapata dawa maalum itakayoangamiza wadudu hao, lakini ametoa wito kwa wakulima wote kupiga ripoti haraka iwezekanavyo pindi tu uvamizi huo unapotokea katika mashamba yao.
Jua ni ilikuwa ya mara ya kwanza kuingia Afrika na kuingia Kenya, lakini kitu tu tungehimiza ni wakulima tu ni kwamba tunapoenda kuangalia mahindi yetu kukakua, kama kuna hizo dudu imeingia, tafadhali tupashe hiyo habari kwa ofisa wetu wa kilimo ili tupewe, tuelimishwe na tujue ni dawa gani tunaweza tumia, hata ingawa hatujapata dawa kamili, lakini.
Haya yanajiri huku tayari baadhi ya kaunti nyingine humu nchini zikiendelea kushuhudia baa la njaa kufuatia ukame unaoendelea kukumba baadhi ya maeneo humu nchini. Kazogunga, Citizen Nipashe.